So today nataka tufanye kama tunapiga story hivi. I'm not exactly going to preach, but I am going to preach. But nataka tufanye kama tunapiga story hivi. So nataka nikupe mstari mmoja ambao tumeshawahi kuusikiaga sana sana. So mstari wangu ni Luka sura ya 10 mstari wa 19. Nasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu kitakachowadhuru. A simple one. Yale ya kawaida. Nataka nikupe tafsiri ya kawaida tu, tusicomplicate vitu please. Hold on. Let us not complicate things here. Tusicomplicate vitu kwanza. So tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Tuanze hapo, kukanyaga. So tunakanyagaga vitu ambavyo viko katika wastani wa miguu yetu, is it? Huwezi ukaniambia mimi nikanyage gorofa. Jamani, nakanyagaje gorofa? Ni kitu ambacho ni impossible. So mpaka unaambiwa ukanyage kitu inamaanisha kina wastani fulani ambao upo chini, upo wastani wa chini ya miguu yako. It really doesn't make sense to me kwamba Mungu ananiambia nyoka, nge na nguvu zote za adui ziko chini sana kiasi kwamba ninaweza nikazikanyaga, haziko level moja na mimi, alafu hao hao waje kuendesha maisha yangu waje kunihangaisha. I'm sorry, I won't allow that. Never, never, I won't. Labda nisijui, lakini kama najua, yani I won't allow that. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe ni rais. How comes umlete raia ametoka huko nje anakuja ndani ya ikulu kukuendesha wewe maisha yako? It means kwamba wewe hujui mamlaka yako, hujui mpaka unamruhusu aingie ndani na kufanya uharibifu. Inamaanisha hujajiwekea ulinzi wa kutosha. Ni rais gani hujajiwekea ulinzi wa kutosha? Inamaanisha hujui mamlaka yako, hujui. Sasa ndo ina apply kwa Wakristo. Hatujui wengi mamlaka yetu mpaka Mungu anatuambia these people wako chini sana kiasi kwamba tunaweza tukawakanyaga. Tunaweza tukawakanyaga. Inamaanisha kwamba sisi ni wakubwa sana na wao ni wadogo, ni they are too small for us. Mwana wa Mungu, usisubirie mambo yamekuwa worse, eh? Mambo yamekuwa hayashikiki ndo usimame useme, unajua mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Toka we shetani, toka we pepo. Utachekwa, utachekwa kama hujui mamlaka yako na kama hujakaa kwenye mamlaka yako. Mimi nishai kuchekwa. Story time. Mimi nishai kuchekwa. Walinicheka. Yameshaharibika huko, nimeshaharibu huko, mambo yameshakuwa shagara bagara. Alafu nakuja kuwaambia kwamba mimi ni mwana wa Mungu, toka na kuamuru. They laughed at me. Kwa sababu nilichokuwa ninakiongea it was empty words. Kilikuwa hakina nguvu. Nilichokuwa naongea, nilichokuwa naomba, kilikuwa hakina nguvu kwao. Hata hakikuwatikisa hata lepe. Unaweza ukabadilisha maisha yako kama ukijua mamlaka yako kama mwana wa Mungu, na kama ukikaa kwenye mamlaka yako, na kama ukidumu kwenye mamlaka yako. Dumu kwenye mamlaka kiasi kwamba hawapati nafasi ya kuingia kwenye maisha yako. Na kama wakapata nafasi, basi ukimwambia toka, basi anatoka, anatii mamlaka. Unadumuje? Maombi, neno la Mungu. Yes, dumu hapo.
Ndio maana adui akitaka kuingia kwenye maisha yako na kufanya uharibifu, kama wewe unaomba, anapunguza kasi ya kuomba, anapunguza kasi pia ya kusoma neno la Mungu na kutafuta maarifa. Anakupunguzia, anakufanyia distraction. Kwa hiyo hiyo ni siri kwamba unatakiwa udumu kwenye mamlaka yako. Dumu. You can completely change your life if you get to know your authority as a son of God or daughter of God. You can.